Imewataka wananchi kuchukua tahadhari kuhusu uwepo wa mvua za wastani na juu ya wastani zinazoweza kusababisha mafuriko zinazotarajiwa kuanza Machi hadi mwezi Aprili mwaka 2025.
Akitoa taarifa ya utabiri huu, kaimu mkurugenzi wa TMA amesema wananchi wanaojihusisha na shughuli za kilimo, uvuvi, ufugaji na usafirishaji kuchukua tahadhari ili kuepukana na madhara yanayoweza kusababishwa na mvua hizo.
Na katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Machi, lakini pia zitaisha katika wiki ya kwanza ya mwezi Mei. Na katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara, haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani hadi juu kidogo ya wastani. Na katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Machi na kuisha katika wiki ya kwanza ya mwezi Mei. Lakini katika maeneo ya pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, lakini pia pwani ikijumuisha pia visiwa vya Mafia, lakini pia visiwa vya Unguja na Pemba. Katika haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani lakini kwenda chini ya wastani. Na mvua katika haya maeneo tunatarajia kwamba zitaanza katika wiki ya pili na ya kwanza na ya pili ya mwezi Machi, lakini kuisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei.
Aidha, TMA ikitoa ufafanuzi kuhusu hali ya joto kali kwa mwaka uliopita, amesisitiza watu kuzingatia kulinda mazingira ili kupambana na hali ya joto.
Kwamba mwaka 2024 umevunja rekodi ya kuwa mwaka wenye joto zaidi katika historia ya dunia, ambapo ongezeko la joto lilifikia nyuzi joto 1.55.
Wananchi wameshauri kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kutunza mazingira ili kuepukana na athari mbaya zitokanazo na hali ya hewa.
Swala la kwanza, inatakiwa tutunze mazingira, usafi, tupande miti na tuepuke kutupa taka ovyo. Sasa tunatakiwa tuenende mwenendo wa serikali jinsi inavyotaka na mahitaji ya sasa ya kutumia biogas badala ya mkaa na kuni. Tunaweza kutunza mazingira zaidi.
Katika asilimia kubwa mimi nayoona watu wanatumia nishati chafu. Kwa hiyo mimi ningeshauri kwanza watu wangepata kwanza elimu ya nishati safi. Wangetumia gesi, waache kuchoma mikaa, kuni. Kwa hiyo mimi na imani wazo langu ndio hilo, kidogo tukatukomeza hii hali ya joto na mvua tukasaidia kunyesha, kupanda miti mingi na kuepusha uchafuzi wa mazingira.
Mamlaka ya hali ya hewa imeendelea kusisitiza wananchi kutafuta taarifa kutoka vyanzo sahihi ili kuepuka kupata taarifa zisizokuwa sahihi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Runa Mabai wa EATV.
Naam, asante sana Ronama kwa taarifa hiyo. Basi wananchi waendelee kuchukua tahadhari ili kuepukana na changamoto hizo ambazo huenda zikajitokeza. Taarifa ya kwanza.